Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nashukuru Mungu muumba mbingu na nchi atupaye uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika. Bali sauti si ya mwingine, ni Simba Simba tena mfalme wa miti nchini Afrika, Dr. Talemwa Buza, ambaye aliyejaliwa na uwezo na nguvu wa kutafiti tiba asili nchini Afrika, aliyepewa kipawa na utafiti mkubwa wa tiba asili. Huyo ndio sauti ya mtoto wenu wa Afrika, Dr. TALEMUWA BUZA. Leo hii hapa nawaonyesheni pete. Ndio hii hapa pete ya Naigagaleta Hajira Mvumvum, inatumika na upete ambao ni ya Hajira Mvumvum. Hii pete ambayo naonyesheni hapa, pete inayo maneno nyingi sana, inaweza kusaidia kwa njia nyingi. Pete inatumika kwa kuvuta utajiri. Huu pete hapa inatumika kwa kinga. Hii pete hapa inatumika kwa kupigana na maadui wako. Kwa mengi zaidi unaweza kunifuata kwenye nambari zangu za simu zenye zipo hapo chini. Uwe ndani ya Afrika, nje ya Afrika, tiba inaweza kufikia. Ukihitaji hizo pete pia unaweza piga kwa simu. Pete za bahati nasibu tunayo, pete za chuma ulete tunazo, pete ya Hajira Mvumvum tunazo, Vasha Naigagaleta zipo. Ukihitaji kukinga boma, ukihitaji kurudisha mke aliyotoroka, mume aliyotoroka, ukihitaji kupata wal maarufu katika kazi yako, ukitaka kuwa msanii, mwanasiasa, tiba zipo. Tufate kwenye nambari za simu. Tunapatikana mkoa za Afrika. Napatikana Uganda, napatikana Nairobi, napatikana Tanzania, napatikana Rwanda, napatikana Burundi. Na dawa pia tunatuma mahali popote upo ndani ya Afrika au nje ya Afrika, na tiba itakufikia. Tunaamini Mungu ndio mwenye mweza, ndio Mungu ndio mponyaji, na Mungu ndiye alitupa hizi maarifa, na Mungu ndiye aliteremsha hizi vitu ambazo tunatumia ulimwenguni, na Mungu ndiye alisema kila kiumbe ambacho ameleta duniani ina thamani yake. Wakati alioleta jiwe ya almasi alijua ina kazi yake. Wakati alioleta dhahabu akajua ipo kazi ambayo itafanya. Sasa kila kitu ambacho tunatumia chini ya jua ni uwezo wa Mwenyezi Mungu, Baba wa viumbe vyote, na ndiye anatupea ualmaarufu na akili wa kutumia vifaa ambazo azizoteremsha duniani na kazi yake. Ndio kwa maana imeandikwa kwenye Biblia, imeandikwa kwenye Qur'ani, kila kiumbe chenye Mungu aliumba ina thamani yake. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu katika imani, na wasalimu nyinyi nyote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.